Naitwa Justin Cookers Tino, na hii ni shukran. Dear Lord, hii nyimbo nayo rap ni ya shukran. Najua uko hapa unaona navogana. RIP Ruge
Yes sir.
Mwasisi.
Kama kawaida tuko na Sheila Nails and Beauty.
Yes,
Yeye ndo anasababisha unaangalia filamu yetu ya kweli hii hapa.
nairudi
Kumbuka anahusika na masuala ya urembo kwa wale wanawake wote.
miujiza na stage imenivuta
Yeye anafanya makeup, touch up, makeup pia na matukio mbalimbali ya photo shooting.
top na making ni na thing south then mambo yana radio
Huduma ni mbalimbali ambazo anazifanya. Anatoa huduma za kucha. Ay basi pale anaweza kufanya acrylic nail, gel polish, lakini pia na kucha za jeli.
chwa fiche kula la wana
Anafanya pia manicure pamoja na pedicure, yani kuosha miguu. Kumbuka anapatikana Arusha ni Mianzini pale kwa Mama Riverside.
sana
Mawasiliano yako ya kutosha.
tajipa na kipaka samku.
Mawasiliano yake yani ni yamejaa.
Yes sir.
Lakini pia anafanya zile huduma za kusababisha nywele zako ziwe zinaonekana katika muonekano wa kushangaza kwa wale wanawake wanaojisamidi.
Time hit ni next
Basi anasuka staili zote, anaweka weaving, lakini pia na twisting, wewe tu.
next
Lakini ana zile pochi mbalimbali za kisasa kwa ajili ya wanawake wote wanaojisamidi.
Justin Cookers,
Lakini pia ana zile ereni kali, cheni kali kwa muonekano mbalimbali, bila kusahau zile sendo za kijanja za wanawake wanaojisamini.
hii ni shukran. Lord, rap ni ya shukran. Najua
Ni Sheila Nails and Beauty. Nimekuambia ni kupitia 0766 65 0645.
done. Yes,
Unampata Sheila Nails and Beauty.
nairudisha kwake aliye juu
Basi kama kawaida, sendo zote za kike hizo unazoziona hapo kwenye skrini yako zinapatikana hapa pa A Town, ni maeneo ya Mianzini pale kwa Mama Riverside.
tena umenibeba king na chase your dream.
Ni katika ofisi ya Sheila Nails and Beauty.
G kazi kila usikifi kuna kishe wana
Kama unajisamini na unataka utokelezee wewe mwanamke, basi onana na Sheila. Lakini pia unaweza kumfuata pale kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook, kama Sheila Nails and Beauty.
nipo shida mambo ya paka ki off
Na huduma hii itakufikia popote pale ulipo ndani ya A Town City.
time one
Sendo zote hizo unazoziona, pochi za kisasa,
next that's what publishing the next one so publishing
hereni za kisasa, bila kusahau zile cheni za kisasa.
so one
Bwana ni Sheila. Hakuna mwingine ambaye anaweza kupendezesha vere wenyo hapa Arusha kama Sheila.
Justin Cookers T,
Basi moja kwa moja na mimi nikuambie tu hivi, tunaendelea kutizama ile filamu yetu aitukiwa na Sheila Nails and Beauty.
na hii ni
Basi kumbuka mimi ni wako DJXP Official babake na Alvin.
hapo unaona na
Basi tulisha sehemu ya pili, tutakwenda kuganisha sehemu ya tatu.
sisi
Nimekuambia sendo zote zinazoona viatu vya kike vinapatikana pale kwa Sheila.
yes
Piga nambari za simu ambazo ziko kwenye skrini yako. Yale masuala urembo yote kwa wanawake,
big step umenivusha I said round hii top
yaani iwe aye mtoto wako ana happy birthday wa kike ni Sheila, iwe anabarikiwa ni wa kike ni Sheila.
never keep it hata mambo radio
Ai kama unafunga ndoa basi nitakuwa la mama apendeze kweli kweli.
nachoamini una
La mama anapendeza na Sheila Nails and Beauty.
wacha left baba kasema neno asante mvu mambo yatajipa na kipaka samku.
Bwana ni uhakika zaidi. Hebu twende tukaiangalie hapa sehemu ya tatu. Wanaita The Quiet Village. Mimi ni wako DJXP Official babake na Alvin. Kumbuka hapa ndipo tulipoweza kuishia katika sehemu ya pili. Sasa sehemu ya tatu hii hapa. Ofowi alikuwa ameanguka kwenye ngazi na dada yake ndiye aliweza kumsaidia Egiwa pamoja na mdogo wake.
The future.
Sasa inakuwaje katika sehemu ya tatu hii hapa? Wakati ule tunamuona hapa Akoto akiwa ametoka zake huko shambani, amebeba majani yake hayo, sijui ni yapi. Akoto,
Hɔ na mebɛyɛ o.
unajua nimekukosa nyumbani kwako. Mimi nimetokea kijijini kuweza kutafuta dawa hii, tumbo langu linauma, sijisikii vizuri kwa kweli.
Nti woyɛ mu yɛ kɔ so a saa na mentumi.
Bado maumivu tu ya tumbo yanakusumbuaga? Hambia ndio nimechukua maamuzi ya kwenda kutafuta hii tiba hapa. Kwa nini usimuone mganga?
Ɛbɛyɛ no one time.
Asa mimi nadhani hii dawa itanisaidia.
Na wow.
Hivi unakumbuka jana kilitokea nini?
Saa po yɛ yɛ ma yɛso yɛsi wɔ
Akoto, kuna kiumbe wa ajabu ambaye ameingia hapa kijijini kwetu.
papapapapa.
Ametushangaza watu wote sisi.
Wo me nuaba me nuaba ne me nua bɛrima no.
Aliweza kunikuta mimi nikiwa na dada yangu pamoja na mdogo wangu wa kiume.
Ɔyɛ
Lakini mdogo wangu alipiga kelele, kile kiumbe kilimkimbiza.
na ɔde fum ɔde dwane yɛ aboa ne
Kwanza kilipoweza kumkimbiza, hatujui hapo nyumbani mpaka sasa hivi hakurudi.
kasi nkwa mu.
Hatujui kama ndugu yangu anaishi au haishi.
Ade na yɛnkɔbɔ na amanneɛ.
Kwa Kwa nini tusimjulishe mfalme juu ya hili, chifu wa kijiji, ili aweze kutuma watu wakamtafute?
Ɔde nkurɔfoɔ. Ne nti na meba hɔ ne yɛ.
Ambia ndo sababu niko hapa na wewe.
Nti ɛna kyerɛ sɛ ɛno ana wɔ
Wewe unaweza kuenda kumwambia mfalme juu ya hili.
Menyaeɛ a.
Basi usubiri jioni ikifika, mimi nitakuwepo pale kwa mfalme.
San wie na ma rest kakra ansa yɛakɔ. Na sɛ me nua yi o, ebia yɛkɔ ne ntam ayɛ.
Angalia bwana, muda unakwenda na mdogo wangu sijamuona. Nakuelewa, lakini nimekwambia sijisikii vizuri, tumbo linanisumbua.
Srɛ.
Tafadhali sana.
Mate, wonim sɛ woyɛ madamfo paa.
Unajua wewe ni rafiki yangu, hauwezi kuniongopea.
Na Na ɛhe.
Ehe, vipi kuhusu dada yako?
Sɛ m'ani kan no
Huyu jamaa anampendaga sana Nafisa.
Sɛ m'ani gye no ho.
Tayari nishaongea na Nafisa kuhusu kumuoa, lakini bado sina mahusiano yoyote.
Mewaa no.
Nahitaji kumuoa, sio kumchezea mdogo wako.
Pie.
Sawa.
Sɛ woawonim sɛ.
Lakini unajuaga dada yangu apendagi mambo kama haya, yani mambo ya wanaume, si kuolewa nini, hatakagi.
Since aboa no aba kurom ha, memfa m'ani sɛ.
Lakini mimi sijamuona kuanzia hichi kiumbe kimeanza kuleta shida. Sijui Nafisa yuko upande gani, si unajua mimi sikaagi naye.
Mfa m'ani sɛ hu ni.
Huo ndo ukweli.
Menim sɛ wobɛtumi
Lakini najua unaweza kuongea na mdogo wako Nafisa.
Asa wode wo ho na wobɛfie a.
Tafadhali zungumza naye.
Ama me.
Nahitaji kumuoa kweli.
M'ani gye ne ho.
Na nampenda kweli kweli. Ndio maana nimekufesi kaka mtu unisaidie kwa hilo.
Ɔde mate.
Basi nimekusikia.
Hwɛ nea mɛtumi.
Nitajaribu kufanya juu ya uwezo wangu.
Asa na ɛduro bɛyi ni.
Sasa na hii dawa inaitwaje?
Abede.
Wanaita Abidi.
Abi.
Sasa hapo kijijini imekuwa kuongea ni kwa kunong'onezana, si kuongea kwa sauti, maana hicho kiumbe kikisikia sauti umekufa.
Yi ne nyinaa ma.
Basi dawa ya Abidi yenyewe inaondoa maumivu yote katika tumbo na inasafisha kila uchafu. Hiyo unachanganya na maji, alafu zenu ukinywa unakuwa vizuri kabisa.
Wasa. Yɛfrɛ ne sɛ Abede.
Kwa hiyo inaitwa Abidi.
Wadwe o. Wei ɛnhyɛ da dɔɔso. Saa ba mɛkyerɛ wo.
Basi sawa. Maana nilikuwa na shida na wewe, akotoa inabidi turudi tu. Jamaa anahitaji kumuoa Nafisa. Na Nafisa anaonekana mambo yake ni ya kiumeume. Yeye anaga mazoea ya mahusiano. Hatakagi. Sasa huku kwa Ofori baada ya kuanguka kutoka kwenye ngazi, mdogo mtu anamchua, alitembelewa hapa. Nini kimetokea?
Bofomo.
Huyu ameanguka kutoka juu ya ngazi.
Ofori.
Ofori, pole sana. Utakuwa salama muda si mrefu. Mimi naelekea huko shambani.
Ɛho so yi. Ɛnkyɛw.
Basi nitakurejea wakati mwingine kujuliana. Ame basi nakusubiri, usiache kuja. Huyo alikuwa ni Nafisa, yuko na mambo yake. Sasa msela wake huyu hapa, ambaye ni rafiki mkubwa wa Nafisa, ilibidi aketi chini.
Sorry.
Pole sana. Pole sana Ofori. Labda nikugeuze ukae kidogo.
Let me help you.
Ngoja nikusaidie. Usilalelale sana. Maumivu ndio yatazidi. Jipe mazoezi. Basi ibidi amnyanyue Ofori ili amketishe.
So, Ofori, tell me, what happened to you?
Ofori, unaweza kuniambia nini kilikukuta?
Patano.
Ambia nilikuwa nikiweza kujaribisha paa la nyumba, alafu nikajikuta nimeanguka kwenye ngazi.
Enti na me medie. Enti mewie a mesi me
Ndio haya yamenikuta.
atwideɛ ne paa me. Ɛne sɛ mede me sisi ne wate me brɛ.
Sorry, sorry, sorry. Okay?
Pole pole rafiki yangu.
You're a man. You will surely make it out of these pains, okay?
Haya maumivu yatakwisha, wala usijali.
Sorry.
Pole sana Ofori.
What? Wankasa na mehia wo dada. Ɛyɛ w'adamfo no Nafisa.
Vipi kuhusu rafiki yako Nafisa ambaye mkuja kunitizama naye hapa? Unajua nampenda sana Nafisa. Nimejaribu kuongea naye kila mara, lakini amekuwa akinikatalia. Nafisa,
Na menim sɛ wakɔyɛ ne yɔnko yi deɛ.
najua yule ni rafiki yako, unaweza kuongea naye na akaweza kukubali ombi langu.
Mesrɛ wo.
Tafadhali.
Ofori, don't worry, okay?
Ofori, usiogope.
Listen, Sir is my very, very close friend.
Nisikilize. Unajua mimi ni rafiki yake wa karibu karibu sana.
Tell her, trust me.
Niamini mimi.
Do it. But you know, First, why don't you recover?
Kabla ya yote unajua ni nini? Cha kwanza,
After you recover, then we can
kwa nini usisubiri ukapona?
Now, focus on you.
Utakapopona Mimi naweza nikafanya hii shughuli na ukakutana naye na akakubali.
First.
Kuanzia sasa hivi naanza shughuli hiyo. Kweli?
Later, your health comes first. Okay? Okay, good.
Kama tumekubaliana sawa.
Trust me.
Niamini, niamini. Nitaongea na Nafisa na Nafisa hatakukubalia.
I'll be going back to the house. I only came to see you.
Basi mimi narejea nyumbani.
Okay.
Lakini nitarejea pia kukujulia hali.
All right.
Sawa. Basi ilimbidi amrudishe pale Ofori katika kamkeka kake. Kiuno hakifai. Nimekwambia kijiji kizima jambo ni kunong'ona. Huyo kiumbe alioingia hapo hataki sauti yoyote. Sauti ndio kitu kinamkera. Basi rafiki yake na Ofori aliondoka. Wakati huo mfalme huyu hapa. Huyu ndiye chifu wa kijiji, mfalme. Mama anakuja analeta mdomo mdomo. Bwana mfalme, tulia, kimya. Kimya. Alichokiona mfalme ni hatari. Mama anashangaa vipi huyu? Tayari kuna shetani katika kijiji. Na shetani huyu hahitaji kelele yoyote, sauti yoyote. Kwa kuongea ni kimya kimya. Ukifanya kelele yoyote umekufa. Siwezi kuongea na wewe kwa sasa. Ondoka. Ondoka. Wakati huo Nafisa alikuwa anafanya zake usafi.
How are you?
Alifuata na rafiki yake Ofori. Unaendeleaje? Naendelea poa.
Actually, I was heading to the farm.
Baada ya kuweza kutoka zangu shambani, nikasema nije nikusalimie rafiki yangu.
I always know I am.
Basi hilo ni jambo jema.
Have you heard from Ofori?
Je, kuna chochote Ofori aliwahi kukuambia? Asema ndio. Na wewe ulimjibuje? Yeye alikuwa akizungumzia kuhusu kunipenda mimi. Na mimi nimemwambia sina muda na wala siko tayari kwa hilo.
Nafisa, you are getting it wrong.
Nafisa, hapo uko tofauti. Wewe ni mwanamke na umeshakuwa.
You need a man in your life.
Inahitaji uweze kupata mwanaume wa maisha yako. Yule mtu ni mfanyakazi bora katika hichi kijiji, sio mtu mzembe. Ni mtu ambaye anakustahili wewe. Fikiria kuhusu hili Nafisa. Ni kunong'ona tu. Piga kelele uone. Mimi sijawahi kuwa na mahusiano na mtu wala sijawahi kufikiria kuolewa. Tanisamee kwa hilo. Wewe unafanya kazi ngumu katika hichi kijiji ambazo ni kazi za kiume. Wewe sio mnyama. Alafu maisha hayakusubiri. Angalia Nafisa, unachelewa. Inaweza kuwa upate mwanaume kuoa. Sasa mbona na wewe unasubiri nini? Mbona hujaoa? Mimi ni mwanaume, ninaweza kuoa saa yoyote. Ni kuhusu tu wewe, macho yangu kwa ajili yako. Ni kunong'ona. Kitoa tu sauti huyo kiumbe anakuja. Basi Mwamba alimuomba sana Nafisa aweze kumfikiria Ofori. Hakika uko sahihi. Basi nitajaribu kufikiria juu ya hili alafu nitakujibu juu ya Ofori. Basi hapo nimekuelewa. Basi chukua muda wako kumfikiria Ofori. Lakini hakikisha pia autoe mlio wowote. Mimi naelekea tena shambani. Hata na wewe kuwa mwangalifu, nisije nikakupoteza rafiki yangu. Asema mimi akinitokea na mkata na panga hilo likiumbe. Ni kuongea kwa kunong'ona kijiji kizima. Basi tunakuja hapa tunakutana na Akoto akiwa na Egiwa mdogo wake na Ofori. Kumbuka tayari mapenzi yameshanoga, wanapendana kweli kweli. Unajua kwamba kakaangu hana furaha kabisa kwa ajili ya mahusiano yetu. Basi mimi nitakwenda kuongea na kaka yako. Wewe unaongea tu. Lini utakwenda? Hasema muda sio mrefu nitakwenda kuongea na kaka yako. Ndio kwanza niko katika maandalizi.
Bɔ ho mmɔden a na bɛhu no. Ɛnyɛ
Hebu kuwa mkweli kuhusu hayo. Mara kaka mtu alikuja. Ofowi alishapona. Huyu hapa. Wewe. Hegiwa. Hegiwa ilibidi amfuate kaka yake. E bwana, si mchezo. Huyu ni DJ XP Official, babake na Alvin.
Justin Cook.
E bwana, si mchezo, anaita The Quiet Village. Na hii hapa nimekuambia ilikuwa ni sehemu ya tatu.
Ni shukrani.
Sasa tunakwenda sehemu ya nne.
Hii nyimbo
Kwenye kijiji ni balaa, haitakiwi sauti yoyote.
Hapa unaona
Wanakijiji wanaishi kwa kunong'onezana.
Pumzika kwa
Bwana, ndivyo tunavyokwenda na filamu yetu. Huyo kiumbe ni hatari alikwisha kuingia kwenye hichi kijiji. Sasa je, itakuwaje? Sehemu ya tatu tumeishia hapa.
Kuonekana tena stage hii.
Ofowi ameshapona, amemkuta dada yake ambaye ni Egiwa, yuko na Akoto.
Mimi leo never drop my thing. Keep it and chase your dream.
Ai bwana, si mchezo. Hebu twende tukaangalie sehemu ya nne, itatupa majibu zaidi, nini ambacho kitaendelea.
Amini una kipaji usikifanye
Maana kaka mtu alishamuonya kabisa Egiwa inatakiwa aweze kumleta huyo mchumba wake ambaye ni Akoto, ambaye ni rafiki yake na Ofowi nyumbani, lakini Egiwa hakufanya hivyo, bali wanakutana chemba, na kaka mtu alikataa maswala ya kukutana uchochoroni, mashambani, haifai, amlete nyumbani, watakubaliwa kuoana.
kinukishe wana Chini next Publish.
Je, Akoto anampenda kweli Egiwa? Mi sijui. Kitu anaita The Quiet Village. Hii hapa ni sauti ya DJ XP Official, babake na Alvin. Hebu twende tukaangalie sehemu ya nne hii hapa pasina kuchelewa.
Na hii ni shukrani.